Klabu ya Simba leo imeweza kwenda kutamba kutangaza mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kuongezeka katika jumuiya hapo ya wanalunya Simba Sports Club. Simba tunajua kwamba wameweza kufanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha katika dirisha hili hapa kubwa. Wameweza kusajili wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka Tanzania, lakini pia na wachezaji ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia katika wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka ya Tanzania, hapo tazungumziwa wa kwanza kabisa Joshua Mutale ambaye aliweza kujiunga na Simba na akawa ndo mchezaji wa kwanza kabisa. Lakini ukiachana na Joshua Mutale, kuna mchezaji mwingine ambaye akaja akasajiliwa Jean Charles Ahoua ambaye naye pia ametoka nje ya mipaka Tanzania. Lakini mchezaji wa tatu pia mwingine ambaye amesajiliwa ni Steven Mukwala ambaye ametoka timu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, lakini ni Mganda. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ni Debora Fernandez ambaye yeye ametokea huko nchini Angola. Ni miongoni mwa vijana ambao wanatabiriwa kuja kufanya makubwa sana katika timu ya soka ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa katika kikosi hiko ni Okejepha, Augustine Okejepha ambaye ametokea Nigeria, timu ya Rivers United. Na yeye pia anatabiriwa kuja kufanya mazuri mengi. Kwa hivyo ukiangalia miongoni mwa usajili ambao Simba wamefanya ni usajili wa wachezaji ambao wana umri mdogo, umri ambao wao wanaweza kuwaruhusu kwenda kupambana. Lakini wa sita ambaye anaitwa Karaboue Chamou, yeye ameweza kuja na kujiunga na timu yapo ya Simba kwa ajili ya kwenda kutengeneza kikosi imara kweli katika miamba yapo ya soka. Kwa hivyo Simba leo hii wanakwenda kutambulisha chuma kingine katika mchezaji huyu ambaye anakwenda kutambulishwa Simba Sports Club kwenye siku hii hapa ya leo. Watu wengi wametabiri sana, lakini ukweli huenda akawa ni mchezaji ambaye ameimbwa sana. Wenyewe wanakuambia kwamba katika kurasa ya Instagram, WhatsApp channel wameandika kwamba ni mmoja mchezaji ambaye huenda aliimbwa sana na mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba. Wengi walikuwa wakitarajia kwamba angeweza kusajiliwa mapema, lakini maybe kutokana na usajili wake kwenda kuingia, unavyojua kwamba wachezaji wanapokuwa wazuri huwa wanawindwa na timu nyingi, lakini pia licha ya kuwindwa na timu nyingi wanakuwa na mikakati mingi sana na klabu yao. Si rahisi kumwachia mchezaji ambaye wenyewe wanamhitaji na wanaona kwamba ana manufaa kwenda kumvunjia mkataba. Kwa hivyo basi klabu ya Simba inataarifiwa kwenda kufanya usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yuko katika tetesi Simba kwamba leo huenda wakaenda kumtambulisha katika muda huu hapa ambao wao wanakwenda kutangaza jambo lao. Lakini pia ukiachana na Elie Mpanzu, pia kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kwenda kutambulishwa ni Awesu Ali Awesu. Wanakwenda kutambulisha mashine hiyo kwa ajili ya kwenda kutuliza eneo la katikati. Tumeona Simba miongoni mwa viungo ambao wameweza kuwasajili kwenye eneo hilo, lakini kuna Yusufu Kagoma, Yusufu Kagoma pia naye amechukuliwa, lakini Okejepha, Debora Fernandez wote wanacheza eneo hilo. Lakini katika kiungo wa ukabaji wameweza kumwacha mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté, lakini pia katika eneo la ukabaji wameweza kumwacha Babacar Sarr. Kwa hiyo bado wanaendelea na kuboresha kikosi kuhakikisha kwamba timu inakuwa vizuri na wanapata combination nzuri katika kikosi kwapo cha Simba. Ukiangalia usajili wao mkubwa sana ambao wana umri mdogo kama nilivyokuambia. Kwa hivyo wao wamelenga kufanya vizuri na kufanya makubwa sana katika nyanja ya soka, hasa kuvuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali. Watu wengi wamesema kwamba kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vijana, hata Spain tumeona wameweza kuchukua kombe la Euro, lakini waliowapa nguvu zaidi ni vijana, vijana ambao ni damu changa, ni nguvu kazi ambao wana uwezo wa kwenda kupambana katika mbilinge mbilinge za michuano hiyo. Kwa hivyo basi lazima tuhakikishe kwamba vijana nao wanapewa nafasi. Tumeona Simba pale kuna vijana, Juma Ramadhani Mgunda alikuja na akawapa vijana nafasi, kweli wamefanya kitu. Hali iliyopelekea kwamba timu sasa ikawa inapata matokeo, ambako kocha Benchika aliweza kushindwa kuwaamini vijana, lakini Juma Mgunda aliweza kuwaamini vijana na akaanza kufanya nao kazi, akina Edwin Balua, ukiachana Edwin Balua, lakini pia kuna wengine kama kina Solaya Kalabaka, kina Ladha Kijuma Chasambi, wote waliweza kupata namba na waliwika vizuri sana kwa sababu walikuwa na uchu wa kuweza kupewa namba na kucheza klabu kama Simba. Simba ni timu ambayo inahitaji kupata mafanikio makubwa. Ili ufanikiwe lazima una wachezaji wengi, hasa vijana ambao watakaoweza kwenda kujituma katika mchezo. Yaani katika pichi lazima waende kujituma dakika nyingi za mchezo ili kutengeneza pressure kwa timu pinzani. Timu kama Simba bado ina nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu brand yake tupu ni kubwa, na hata timu yoyote itakayopangwa na Simba kwenye michuano yoyote wanaamini kwamba wanaenda kucheza na timu nzuri. Kwa hivyo lazima wajiandae Psychology, wajiandae vizuri ili kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kufanya vizuri ili kuwakabili klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia kwamba wanataka kwenda kufurahi, wanataka kwenda kufurahi. Ahmed Ally amekwambia kwamba wao sasa hivi wanachosubiri wao ni kufurahi tu. Kwa hivyo ni swala la kungoja na tuone nini kitakachokwenda katika huo usajili ambao Simba wanakwenda kufanya. Sisi hapa tutakujuza ni mchezaji gani na utaenda kujua kupitia chaneli yako pendwa. Asante, bye bye. Klabu ya Simba leo imeweza kwenda kutamba kutangaza mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kuongezeka katika jumuiya hapo ya wanalunya Simba Sports Club. Simba tunajua kwamba wameweza kufanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha katika dirisha hili hapa kubwa. Wameweza kusajili wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka Tanzania, lakini pia na wachezaji ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia katika wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka ya Tanzania, hapa tazungumziwa wa kwanza kabisa Joshua Mutale ambaye aliweza kujiunga na Simba na akawa ndo mchezaji wa kwanza kabisa. Lakini ukiachana na Joshua Mutale, kuna mchezaji mwingine ambaye akaja akasajiliwa Jean Charles Ahoua ambaye naye pia ametoka nje ya mipaka Tanzania. Lakini mchezaji wa tatu pia mwingine ambaye amesajiliwa ni Steven Mukwala ambaye ametoka timu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, lakini ni Mganda. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ni Deborah Fernandez ambaye yeye ametokea huko nchini Angola. Ni miongoni mwa bwana mwa vijana ambao wanatabiriwa kuja kufanya makubwa sana katika timu ya soka ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa katika kikosi hiko ni Okejepha, Augustine Okejepha ambaye ametokea Nigeria, timu ya Rivers United. Na yeye pia anatabiriwa kuja kufanya mazuri mengi. Kwa hivyo ukiangalia miongoni mwa usajili ambao Simba wamefanya ni usajili wa wachezaji ambao wana umri mdogo, umri ambao wao wanaweza kuwaruhusu kwenda kupambana. Lakini wa sita ambaye anaitwa Karaboue Chamou, yeye ameweza kuja na kujiunga na timu yapo ya Simba kwa ajili ya kwenda kutengeneza kikosi imara kweli katika miamba yapo ya soka. Kwa hivyo Simba leo hii wanakwenda kutambulisha chuma kingine katika mchezaji huyu ambaye anakwenda kutambulishwa Simba Sports Club kwenye siku hii hapa ya leo. Watu wengi wametabiri sana, lakini ukweli huenda akawa ni mchezaji ambaye ameimbwa sana. Wenyewe wanakuambia kwamba katika kurasa ya Instagram, WhatsApp channel wameandika kwamba ni mmoja mchezaji ambaye huenda aliimbwa sana na mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba. Wengi walikuwa wakitarajia kwamba angeweza kusajiliwa mapema, lakini maybe kutokana na usajili wake kwenda kuingia, unavyojua kwamba wachezaji wanapokuwa wazuri huwa wanawindwa na timu nyingi, lakini pia licha ya kuwindwa na timu nyingi wanakuwa na mikakati mingi sana na klabu yao. Si rahisi kumwachia mchezaji ambaye wenyewe wanamhitaji na wanaona kwamba ana manufaa kwenda kumvunjia mkataba. Kwa hivyo basi klabu ya Simba inataarifiwa kwenda kufanya usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yuko katika tetesi Simba kwamba leo huenda wakaenda kumtambulisha katika muda huu hapa ambao wao wanakwenda kutangaza jambo lao. Lakini pia ukiachana na Elie Mpanzu, pia kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kwenda kutambulishwa ni Awesu Ali Awesu. Wanakwenda kutambulisha mashine hiyo kwa ajili ya kwenda kutuliza eneo la katikati. Tumeona Simba miongoni mwa viungo ambao wameweza kuwasajili kwenye eneo hilo, lakini kuna Yusufu Kagoma, Yusufu Kagoma pia naye amechukuliwa, lakini Okejepha, Deborah Fernandez wote wanacheza eneo hilo. Lakini katika kiungo wa ukabaji wameweza kumwacha mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté, lakini pia katika eneo la ukabaji wameweza kumwacha Babacar Sarr. Kwa hiyo bado wanaendelea na kuboresha kikosi kuhakikisha kwamba timu inakuwa vizuri na wanapata combination nzuri katika kikosi kwapo cha Simba. Ukiangalia usajili wao mkubwa sana ambao wana umri mdogo kama nilivyokuambia. Kwa hivyo wao wamelenga kufanya vizuri na kufanya makubwa sana katika nyanja ya soka, hasa kuvuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali. Watu wengi wamesema kwamba kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vijana, hata Spain tumeona wameweza kuchukua kombe la Euro, lakini waliowapa nguvu zaidi ni vijana, vijana ambao ni damu changa, ni nguvu kazi ambao wana uwezo wa kwenda kupambana katika mbilinge mbilinge za michuano hiyo. Kwa hivyo basi lazima tuhakikishe kwamba vijana nao wanapewa nafasi. Tumeona Simba pale kuna vijana, Juma Ramadhani Mgunda alikuja na akawapa vijana nafasi, kweli wamefanya kitu. Hali iliyopelekea kwamba timu sasa ikawa inapata matokeo, ambako kocha Benchika aliweza kushindwa kuwaamini vijana, lakini Juma Mgunda aliweza kuwaamini vijana na akaanza kufanya nao kazi, akina Edwin Balua, ukiachana Edwin Balua, lakini pia kuna wengine kama kina Solaya Kalabaka, kina Ladha Kijuma Chasambi, wote waliweza kupata namba na waliwika vizuri sana, kwa sababu Walikuwa na uchu wa kuweza kupewa namba na kucheza klabu kama Simba. Simba ni timu ambayo inahitaji kupata mafanikio makubwa. Ili ufanikiwe lazima una wachezaji wengi, hasa vijana ambao watakaoweza kwenda kujituma katika mchezo. Yaani katika pichi lazima waende kujituma dakika nyingi za mchezo ili kutengeneza pressure kwa timu pinzani. Timu kama Simba bado ina nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu brand yake tupu ni kubwa, na hata timu yoyote itakayopangwa na Simba kwenye michuano yoyote wanaamini kwamba wanaenda kucheza na timu nzuri. Kwa hivyo lazima wajiandae kisaikolojia, wajiandae vizuri ili kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kufanya vizuri ili kuwakabili klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia kwamba wanataka kwenda kufurahi, wanataka kwenda kufurahi. Ahmed Ally amekwambia kwamba wao sasa hivi wanachosubiri wao ni kufurahi tu. Kwa hivyo ni swala la kungoja na tuone nini kitakachokwenda katika huo usajili ambao Simba wanakwenda kufanya. Sisi hapa tutakujuza ni mchezaji gani na utaenda kujua kupitia chaneli yako pendwa. Asante, bye bye. Klabu ya Simba leo imeweza kwenda kutamba kutangaza mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kuongezeka katika jumuiya hapo ya wanalunya Simba Sports Club. Simba tunajua kwamba wameweza kufanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha katika dirisha hili hapa kubwa. Wameweza kusajili wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka Tanzania, lakini pia na wachezaji ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia katika wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka ya Tanzania, hapa tazungumziwa wa kwanza kabisa Joshua Mutale ambaye aliweza kujiunga na Simba na akawa ndo mchezaji wa kwanza kabisa. Lakini ukiachana na Joshua Mutale, kuna mchezaji mwingine ambaye akaja akasajiliwa Jean Charles Ahoua ambaye naye pia ametoka nje ya mipaka Tanzania. Lakini mchezaji wa tatu pia mwingine ambaye amesajiliwa ni Steven Mukwala ambaye ametoka timu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, lakini ni Mganda. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ni Deborah Fernandez ambaye yeye ametokea huko nchini Angola. Ni miongoni mwa bwana mwa vijana ambao wanatabiriwa kuja kufanya makubwa sana katika timu ya soka ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa katika kikosi hiko ni Okejepha, Augustine Okejepha ambaye ametokea Nigeria, timu ya Rivers United. Na yeye pia anatabiriwa kuja kufanya mazuri mengi. Kwa hivyo ukiangalia miongoni mwa usajili ambao Simba wamefanya ni usajili wa wachezaji ambao wana umri mdogo, umri ambao wao wanaweza kuwaruhusu kwenda kupambana. Lakini wa sita ambaye anaitwa Karaboue Chamou, yeye ameweza kuja na kujiunga na timu yapo ya Simba kwa ajili ya kwenda kutengeneza kikosi imara kweli katika miamba yapo ya soka. Kwa hivyo Simba leo hii wanakwenda kutambulisha chuma kingine katika mchezaji huyu ambaye anakwenda kutambulishwa Simba Sports Club kwenye siku hii hapa ya leo. Watu wengi wametabiri sana, lakini ukweli huenda akawa ni mchezaji ambaye ameimbwa sana. Wenyewe wanakuambia kwamba katika kurasa ya Instagram, WhatsApp channel wameandika kwamba ni mmoja mchezaji ambaye huenda aliimbwa sana na mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba. Wengi walikuwa wakitarajia kwamba angeweza kusajiliwa mapema, lakini maybe kutokana na usajili wake kwenda kuingia, unavyojua kwamba wachezaji wanapokuwa wazuri huwa wanawindwa na timu nyingi, lakini pia licha ya kuwindwa na timu nyingi wanakuwa na mikakati mingi sana na klabu yao. Si rahisi kumwachia mchezaji ambaye wenyewe wanamhitaji na wanaona kwamba ana manufaa kwenda kumvunjia mkataba. Kwa hivyo basi klabu ya Simba inataarifiwa kwenda kufanya usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yuko katika tetesi Simba kwamba leo huenda wakaenda kumtambulisha katika muda huu hapa ambao wao wanakwenda kutangaza jambo lao. Lakini pia ukiachana na Elie Mpanzu, pia kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kwenda kutambulishwa ni Awesu Ali Awesu. Wanakwenda kutambulisha mashine hiyo kwa ajili ya kwenda kutuliza eneo la katikati. Tumeona Simba miongoni mwa viungo ambao wameweza kuwasajili kwenye eneo hilo, lakini kuna Yusufu Kagoma, Yusufu Kagoma pia naye amechukuliwa, lakini Okejepha, Deborah Fernandez wote wanacheza eneo hilo. Lakini katika kiungo wa ukabaji wameweza kumwacha mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté, lakini pia katika eneo la ukabaji wameweza kumwacha Babacar Sarr. Kwa hiyo bado wanaendelea na kuboresha kikosi kuhakikisha kwamba timu inakuwa vizuri na wanapata combination nzuri katika kikosi kwapo cha Simba. Ukiangalia usajili wao mkubwa sana ambao wana umri mdogo kama nilivyokuambia. Kwa hivyo wao wamelenga kufanya vizuri na kufanya makubwa sana katika nyanja ya soka, hasa kuvuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali. Watu wengi wamesema kwamba kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vijana, hata Spain tumeona wameweza kuchukua kombe la Euro, lakini waliowapa nguvu zaidi ni vijana, vijana ambao ni damu changa, ni nguvu kazi ambao wana uwezo wa kwenda kupambana katika Katika mbilinge mbilinge za michuano hiyo. Kwa hivyo basi lazima tuhakikishe kwamba vijana nao wanapewa nafasi. Tumeona Simba pale kuna vijana, Juma Ramadhani Mgunda alikuja na akawapa vijana nafasi, kweli wamefanya kitu. Hali iliyopelekea kwamba timu sasa ikawa inapata matokeo, ambako kocha Benchika aliweza kushindwa kuwaamini vijana, lakini Juma Mgunda aliweza kuwaamini vijana na akaanza kufanya nao kazi, akina Edwin Balua, ukiachana Edwin Balua, lakini pia kuna wengine kama kina Solaya Kalabaka, kina Ladha Kijuma Chasambi, wote waliweza kupata namba na waliwika vizuri sana, kwa sababu walikuwa na uchu wa kuweza kupewa namba na kucheza klabu kama Simba. Simba ni timu ambayo inahitaji kupata mafanikio makubwa. Ili ufanikiwe lazima una wachezaji wengi, hasa vijana ambao watakaoweza kwenda kujituma katika mchezo. Yaani katika pichi lazima waende kujituma dakika nyingi za mchezo ili kutengeneza pressure kwa timu pinzani. Timu kama Simba bado ina nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu brand yake tupu ni kubwa, na hata timu yoyote itakayopangwa na Simba kwenye michuano yoyote wanaamini kwamba wanaenda kucheza na timu nzuri. Kwa hivyo lazima wajiandae kisaikolojia, wajiandae vizuri ili kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kufanya vizuri ili kuwakabili klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia kwamba wanataka kwenda kufurahi, wanataka kwenda kufurahi. Ahmed Ally amekwambia kwamba wao sasa hivi wanachosubiri wao ni kufurahi tu. Kwa hivyo ni swala la kungoja na tuone nini kitakachokwenda katika huo usajili ambao Simba wanakwenda kufanya. Sisi hapa tutakujuza ni mchezaji gani na utaenda kujua kupitia chaneli yako pendwa. Asante, bye bye. Klabu ya Simba leo imeweza kwenda kutamba kutangaza mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kuongezeka katika jumuiya hapo ya Wanalunya Simba Sports Club. Simba tunajua kwamba wameweza kufanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha katika dirisha hili hapa kubwa. Wameweza kusajili wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka Tanzania, lakini pia na wachezaji ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia katika wachezaji ambao wametoka nje ya mipaka ya Tanzania, hapo tazungumziwa wa kwanza kabisa Joshua Mutale ambaye aliweza kujiunga na Simba na akawa ndo mchezaji wa kwanza kabisa. Lakini ukiachana na Joshua Mutale, kuna mchezaji mwingine ambaye akaja akasajiliwa Jean Charles Ahoua ambaye naye pia ametoka nje ya mipaka Tanzania. Lakini mchezaji wa tatu pia mwingine ambaye amesajiliwa ni Steven Mukwala ambaye ametoka timu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, lakini ni Mganda. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ni Deborah Fernandez ambaye yeye ametokea huko nchini Angola. Ni miongoni mwa vijana ambao wanatabiriwa kuja kufanya makubwa sana katika timu ya soka ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa katika kikosi hiko ni Okejepha, Augustine Okejepha ambaye ametokea Nigeria, timu ya Rivers United. Na yeye pia anatabiriwa kuja kufanya mazuri mengi. Kwa hivyo ukiangalia miongoni mwa usajili ambao Simba wamefanya ni usajili wa wachezaji ambao wana umri mdogo, umri ambao wao wanaweza kuwaruhusu kwenda kupambana. Lakini wa sita ambaye anaitwa Karabu Cham, yeye ameweza kuja na kujiunga na timu yapo ya Simba kwa ajili ya kwenda kutengeneza kikosi imara kweli katika miamba yapo ya soka. Kwa hivyo Simba leo hii wanakwenda kutambulisha chuma kingine katika mchezaji huyu ambaye anakwenda kutambulishwa Simba Sports Club kwenye siku hii hapa ya leo. Watu wengi wametabiri sana, lakini ukweli huenda akawa ni mchezaji ambaye ameimbwa sana. Wenyewe wanakuambia kwamba katika kurasa ya Instagram, WhatsApp channel wameandika kwamba ni mmoja mchezaji ambaye huenda aliimbwa sana na mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba. Wengi walikuwa wakitarajia kwamba angeweza kusajiliwa mapema, lakini maybe kutokana na usajili wake kwenda kuingia, unavyojua kwamba wachezaji wanapokuwa wazuri huwa wanawindwa na timu nyingi, lakini pia licha ya kuwindwa na timu nyingi wanakuwa na mikakati mingi sana na klabu yao. Si rahisi kumwachia mchezaji ambaye wenyewe wanamhitaji na wanaona kwamba ana manufaa kwenda kumvunjia mkataba. Kwa hivyo basi klabu ya Simba inataarifiwa kwenda kufanya usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yuko katika tetesi Simba kwamba leo huenda wakaenda kumtambulisha katika muda huu hapa ambao wao wanakwenda kutangaza jambo lao. Lakini pia ukiachana na Elie Mpanzu, pia kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kwenda kutambulishwa ni Awesu Ali Awesu. Wanakwenda kutambulisha mashine hiyo kwa ajili ya kwenda kutuliza eneo la katikati. Tumeona Simba miongoni mwa viungo ambao wameweza kuwasajili kwenye eneo hilo, lakini kuna Yusufu Kagoma, Yusufu Kagoma pia naye amechukuliwa, lakini Okejepha, Bola Fernandez, wote wanacheza eneo hilo. Lakini katika kiungo wa ukabaji wameweza kumwacha mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté, lakini pia katika eneo la ukabaji wameweza kumwacha Babacar Sarr. Kwa hiyo bado wanaendelea na kuboresha kikosi kuhakikisha kwamba timu inakuwa vizuri na wanapata combination nzuri katika kikosi kwapo cha Simba. Ukiangalia usajili wao mkubwa sana ambao wana umri mdogo kama nilivyokuambia, kwa hivyo wao wamelenga kufanya vizuri na kufanya makubwa sana katika nyanja ya soka, hasa kuvuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali. Watu wengi wamesema kwamba kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vijana, hata Spain tumeona wameweza kuchukua kombe la Euro, lakini waliowapa nguvu zaidi ni vijana, vijana ambao ni damu changa, ni nguvu kazi ambao wana uwezo wa kwenda kupambana katika mbilinge mbilinge za michuano hiyo. Kwa hivyo basi lazima tuhakikishe kwamba vijana nao wanapewa nafasi. Tumeona Simba pale kuna vijana, Juma Ramadhani Mgunda alikuja na akawapa vijana nafasi, kweli wamefanya kitu. Hali iliyopelekea kwamba timu sasa ikawa inapata matokeo, ambako kocha Benchika aliweza kushindwa kuwaamini vijana, lakini Juma Mgunda aliweza kuwaamini vijana na akaanza kufanya nao kazi, akina Edwin Balua, ukiachana Edwin Balua, lakini pia kuna wengine kama kina Soleha Kalabaka, kina Ladha Kijuma Chasambi, wote waliweza kupata namba na waliwika vizuri sana, kwa sababu walikuwa na uchu wa kuweza kupewa namba na kucheza klabu kama Simba. Simba ni timu ambayo inahitaji kupata mafanikio makubwa. Ili ufanikiwe lazima una wachezaji wengi, hasa vijana ambao watakaoweza kwenda kujituma katika mchezo. Yaani katika pichi lazima waende kujituma dakika nyingi za mchezo ili kutengeneza pressure kwa timu pinzani. Timu kama Simba bado ina nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu brand yake tupu ni kubwa, na hata timu yoyote itakayopangwa na Simba kwenye michuano yoyote wanaamini kwamba wanaenda kucheza na timu nzuri. Kwa hivyo lazima wajiandae kisaikolojia, wajiandae vizuri ili kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kufanya vizuri ili kuwakabili klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia kwamba wanataka kwenda kufurahi, wanataka kwenda kufurahi. Ahmed Ally amekwambia kwamba wao sasa hivi wanachosubiri wao ni kufurahi tu. Kwa hivyo ni swala la kungoja na tuone nini kitakachokwenda katika huo usajili ambao Simba wanakwenda kufanya. Sisi hapa tutakujuza ni mchezaji gani na utaenda kujua kupitia.